Nisamee bro. Nisamee bro. Najua nimefanya makosa bro. Na mimi ni binadamu bro. Nakosea bro. Nisamee bro.
Nataka unijibu swali langu. Nini kilichokufanya wewe ulale na dada yangu? Nijibu.
Ni maji bro.
Ah. Kumbe mimi nimefanya makosa kukutoa kule chini, kukuleta kwenye nyumba yangu ili uchote maji. Badala ya uchote maji unaenda kulala na dada yangu. Sasa leo nataka kukufundisha adabu.
Sasa kijana, leo nataka nikupeleke kwenye nyumba yangu. Nyumba yangu napangisha watu vijana kama nyinyi. Hivi umesema unaitwa nani?
Na naitwa Baraka.
Sasa Baraka, nyumba yangu ni nzuri sana. Iganzo nzima hamna nyumba nzuri kama ya kwangu. Nyumba yangu ina choo safi, ina maji, ina bati zuri, ina bafu zuri. Yaani kiufupi nyumba yangu ni nzuri sana. Kwa hapo Baraka, labda ushinde wewe.
Bro, nami nakuahidi nitakuwa kijana mzuri na kila mwisho wa mwezi nitakulipa pesa yako.
Aha. Ndio maana nahitaji vijana kama nyie waaminifu. Sasa Baraka, hapa ndo kwangu. Karibu sana. Karibu sana, jisikie uwe na amani.
Niache. Mbona mimi sikujui?
Bro, kusema kweli huyu mimi simjui bro. Nishangaa tu ananikumbatia.
Hivyo dada, una shida gani? Mtu umjui, hakujui, ghafla tu unaenda kumkumbatia. Hivyo dada, una akili kweli? Sasa nataka uniambie, unamjua yule kijana?
Mi simjui, najikuta tu namkumbatia. Kaka, naomba unisamehe. Jamani kaka, nisamehe.
Sasa nataka tabia hiyo isijirudie tena, hata kwa wageni wengine, sawa? Haya, kimbia ndani na haraka sana. Usijali bana. Mzee mdogo wangu. Mdogo wangu ana matatizo ya kisaikolojia. Mchukulie poa siku moja moja.
Haina shida.
Usijali. Ni vitu vya kawaida tu hivi. Karibu sana. Jisikie upo nyumbani. Kuanzia leo hiki ndo chumba chako. Utaishi humu, utakaa humu. Sawa. Karibu. Unaweza ukaingia. Oa. Uwe na amani. Hicho ndo chumba chako, usio na wasiwasi. Poa.
Habari za asubuhi dada. Dada. Habari za asubuhi.
Nakusalimia dada, habari za asubuhi. Dada nakusalimia, habari za asubuhi.
Dada. Sina kusalimia.
Au wewe ni kiziwi au?
Debora. Debora.